Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Jumla ya tani 1,000 za unga wa mahindi zinatarajiwa kusafirishwa kuelekea nchini Malawi ambazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tayari zimeanza kusafirishwa na magari ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ikiwa ni sehemu ya msaada huo wa kibinadamu kwa nchi ya Malawi iliyoathiriwa na kimbunga Freddy. Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa Jeshi la Wananchi Luteni Kanali Gaudentius Ilonda akiwa katika ofisi za wakala wa hifadhi ya chakula jijini Dodoma, wakati tukishuhudia magari takribani matatu yaliyopakia chakula na kuondoka kuelekea nchini Malawi. Na hapo amesema magari ya jeshi hayo ambayo yamepakia unga yako tayari kuondoka na yataanza kuondoka kuelekea nchini Malawi, ikiwa kwa awamu ya kwanza helikopta mbili zimetua nchini Malawi kwa ajili ya kutoa msaada. Haya ni magari ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania yakitoka katika ofisi za wakala wa hifadhi ya chakula Tanzania hapa jijini Dodoma kuelekea nchini Malawi.
Ndugu wanahabari, kama tulivyotangaziana hapo jana kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepewa jukumu la kusafirisha msaada uliotolewa na serikali katika kusaidia nchi ya Malawi. Jana tulishuhudia helikopta mbili zikiwa zimetua salama nchini Malawi. Leo ni mwendelezo. Hapa tuko Dodoma. Magari ya jeshi ambayo yamepakia shehena ya unga tayari yako tayari kwa kuondoka, yameshapakia na yako tayari kwa kuondoka, na hivi punde tunavyoongea yataanza msafara wa kutoka hapa Dodoma kuelekea nchini Malawi. Awamu ya kwanza ilikuwa ni jana ambapo helikopta mbili kama nilivyosema ziliondoka kuelekea Malawi. Awamu ya pili ambayo inaendelea hii leo ni ya magari. Kuna msafara wetu wa magari unaoanzia hapa kama mnavyoyaona yamekwisha pakia, yanaondoka. Kuna magari yataondokea mkoani Iringa, lakini jukumu tulilopewa tunahakikisha tunalikamilisha. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania magari yake sasa ndio yanaondoka kuelekea nchini Malawi.
Kama alivyoeleza msemaji wa jeshi letu la wananchi la Tanzania, kazi yetu sisi hapa kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa Rais ni kwamba tunatakiwa tupate tani 1,000 ambazo zitaenda Malawi. Na kwa siku ya leo kama unavyoona magari haya yameanza kupokea, na lakini tuhakikishie kwamba kuanzia sasa tutakuwa tunapakia kadiri magari yanavyoingia. Yaani sisi uwezo upo, na kuna tukiacha hapa kwenye hii plant yetu ya hapa Dodoma, lakini pia tunaendelea na kazi hii, zoezi hili linaendelea kule kanda nyanda za juu kusini kwa maana ya Iringa. Kwa hiyo tutakuwa tunapakia hapa, lakini mengine yatapokelewa kule Iringa. Tuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari muda wote na tumekuwepo hapa katika kutekeleza hili agizo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja kuonyesha kwamba sisi tuko tayari.